Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma zala hadithuna haula ma yusamma alfiqhu alislami fi almawdu'i aqdu alijara, fi almawdu' aqdu alijara. Tamam, yani aqdu alijara ma huwa maanahu fi lugha. Sawa, tunaposema namna ya kufunga mikataba ya ukodishaji, sawa, au kumkodisha mtu au kumpangisha mtu, sawa, kilugha tunamaanisha nini? Tumeelewana vizuri? Awalan, taarifuha kalimatul ijara lughatan, sawa, mushtaqatun min al-ajri, mushtaqatun min al-ajri. Bimaana tunaposema al-ijara, sawa, al-ijara ismu masdar inakuwa ni nini? Al-ajri. Tumefahamiana vizuri? Hii al-ajri huwa ismu
اسم المفعول.
ismu maf'ul, ismu maf'ul. Tumefahamiana vizuri? Sasa maana yake ni nini? Mushtaqatun min al-ajr. Al-ajr huwa ismu masdar ambayo ni ismu maf'ul. Tumeelewana vizuri?
Naam.
Aha, wa huwa ma yadfa'u ahadu almutaaqidain. Tumefahamiana vizuri? Ni kile anachokitoa mmoja kati ya watu wenye kufunga mikataba ambao ni nani? Albai'u walmushtari. Tumefahamiana vizuri? Fi nadhiri manfaatin muayyana, katika mtazamo wa manfaa maalum. Si tumefahamiana eh? Kisheria ni nini? Kisheria huwa aqdun, sawa, ala almanafi', ni mkataba ambao unaofungwa juu ya kile kitu chenye nini? Chenye manfaa, sawa, bi'iwadin. Kwa nini? Kwa kubadilishana. Tumefahamiana vizuri kwamba ninakupa na wewe unafanyaje? Unanipa. Lakini hapa katikati kuna kitu, sawa eh? Kuna kitu kinafanyaje? Nakupa, unapokea, na wewe unafanyaje? Unanipa. Bimaana iwad, kile kitu ambacho unachonipa kiwe kina manufaa, na kile kitu ambacho ninachokupa wewe pia kiwe na nini? Kiwe kina manufaa, sawa. Manufaa ambayo ni ya kisheria, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanyaje? Amehalalisha. Kinyume na hivyo ina maana nini? Haifai. Tumefahamiana vizuri? Yastaajiru insanu, kwa mfano mathalan, mimi nakwenda kumpa pesa dereva, sawa, ili anipe usafiri wake au aniendeshe mpaka sehemu fulani. Kwa maana mimi ninampa chenye manufaa na kile anachonipa mimi kwa maana ya badala sasa kinakuwa na nini? Kina manufaa. Tumefahamiana vizuri? Dalilu mashru'iyatihi, sawa eh? Dalilu au hukmuha, ma huwa hukmuha? Tanqasimu hukmuha ila qismain. Awalan aljawaz wa thani alibaha. Kwa nini imekuwa jawazi na imekuwa ni ibaha? Tumefahamiana vizuri? Aljawazi ni nini? Aljawazi ni nini? Ni kitu ambacho kinafanyaje? Kimejuzishwa kisheria. Alibaha kimehalalishwa. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo kwa nini imekuwa ni jawazi? Kwa nini imekuwa nini? Alibaha. Tumefahamiana? Litalbiyati lihajati nasi ilaiha. Tumefahamiana vizuri? Kwa mwitikio wa mahitajio ya nani? Ya watu, sawa, fi shughulihim almukhtalifa, katika mambo ya nini? Katika mambo yao tofauti. Tumefahamiana? Sasa ukija katika dalilu mashru'iyatiha, kwa nini imewekewa hii kuwa ni sheria? Sawa? Au dalili inayoonyesha kwamba jambo hili limewekwa kisheria. Tumefahamiana? Dalili inaonyesha kwamba jambo hili limewekwa kisheria kwanza ni nini? Al-Qur'ani, thumma nini? Thumma ni sunna. Sawa eh? Kwamba mimi kumkodisha mtu na kuweka mkataba ni dalili ni jambo lililowekwa kisheria. Dalili yake ni nini? Ni Qur'ani na nini? Na sunna. Tumeelewana vizuri? Katika Qur'ani nini? Qalat ihdahuma, sawa? Qalat ihdahuma, si ndivyo? Ya abati istajirhu fa inna khaira man istajarta alqawiyu alamin. Aya hii inazungumzia kisa cha nani? Cha Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam pamoja na mabinti wa nani? Wa Shuaib. Tumefahamiana? Wakati Musa alipowasaidia kuchota maji katika nini? Katika kisima. Tumefahamiana? Walipoenda kule wakamsimulia baba yao kutokana na wema aliofanya Sayyidina Musa na kule kujitolea kuwasaidia, sawa? Wakamwambia nani?
Wakamwambia baba yao, ya abati istajirhu fa inna khaira man istajarta alqawiyul alamin, kwamba baba mwajiri. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu huyu jamaa ana nini? Kwanza ana nguvu, alafu ni nani? Alafu ni mwaminifu.
Naam.
Si tumeelewana vizuri? Nguvu tu peke yake haitoshi. Ana nguvu alafu ni nani? Ni mwaminifu. Sayyidina Shuaibu akafanyaje? Akamwajiri nani? Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hii ni dalili tosha ya sisi kufanyaje? Kufanya mkataba juu ya kumwajiri mtu au kumkodisha mtu au kufanyaje, au kukodishwa au kuajiriwa. Tumeelewana vizuri? Jambo lingine ni nini?
As-sunna.
As-sunnatu nabawiyya, ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema a'tul ajira ajrahu qabla an yajifa araqu, kwamba mpe mtumishi ujira wake kabla jasho lake halijafanyaje, halijakauka. Leo imekuwa kidogo ni tofauti, sawa? Kuna mtu anaweza anamwajiri mtu au bosi anamwajiri nani? Mfanyakazi. Kitu cha kwanza hampi mkataba. Si tunaelewana? Kitu cha kwanza hampi nini? Mkataba. Dalili kwamba huyu bosi, sawa, au huyu tajiri anataka kumdhulumu nani? Mfanyakazi wake. Na wafanyakazi wengi wamekuwa wakidhulumiwa kwa sababu ya kutopewa nini? Mikataba. Tumeelewana vizuri? Hii mnaelewa vizuri? Na miongoni mwa watu wanaofanya dhulma hiyo ni nani? Ni Waislamu. Tumeelewana vizuri? Kwamba anamfanyisha mtu kwa makubaliano ya mdomo bila maandishi. Halafu baadaye sasa akishamaliza kazi yake katika swala la kulipwa ujira wake, bosi anakuwa nini? Anakuwa msumbufu. Mfanyakazi utaambiwa nenda leo rudi kesho. Sawa? Nenda leo rudi jioni. Ukienda jioni bosi hayupo. Tumeelewana vizuri? Unakuta tu ujumbe, mwambie aje kesho asubuhi. Ukienda asubuhi anakuambia bosi alishatoka. Tumefahamiana? Ukienda mchana unaambiwa hajarudi. Hii ni sifa ambayo wako matajiri wa Kiislamu wanafanya habari hizi. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ati'ul ajira ajrahu qabla an yajifa araqu. Sawa, mpe mtumishi ujira wake kabla jasho lake halijafanyaje, halijakauka. Na huku qalat ya abati istajiru, qalat ihdahuma ya abati istajiruhu fa inna khaira man istajarta alqawiyu alamin. Leo tunawapangisha watu katika majumba yetu, watu ambao sio waaminifu. Si tunaelewana vizuri? Wanakuja, jambo la kwanza unampangisha mpangaji bila mkataba, halafu haujui ametoka wapi, sawa? Halafu unampangisha bila kumwekea muda maalum. Tumefahamiana vizuri? Jambo la pili, huyu mpangaji yawezekana kwamba si mwaminifu, hana sifa ya nini? Ya uaminifu. Kinachotokea ni nini? Inawezekana kwamba huyu mpangaji ikawa ni sababu ya kuja kufanya ufisadi katika nini? Katika nyumba yako. Unaweza ukampangisha akatumia sasa nyumba yako kuwa ni sehemu ya danguro, sawa? Unaweza ukampangisha akatumia nyumba yako kuwa ni sehemu ya kuuza mihadarati, sawa? Akatumia nyumba yako ukatumia nyumba yako kumpangisha ikawa ni sababu ya yeye sasa kufanya ufisadi na kuwaharibu watu wa nyumba ile aliyowakuta, aidha kuwaharibu watu wa mtaa. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu unaweza ukampangisha mpangaji ikawa ni sababu ya kuita nini? Ya kuita genge la watu wengine ambao hawafai. Kinachotokea ni nini? Ni kuharibu watu wa mtaani na kutoa uaminifu na amani na usalama kwa watu wa nini? Wa mtaani. Kwa hiyo unashauriwa sasa, au ni wajibu kwako wakati unapotaka kwenda kufunga mikataba namna hii, lazima uangalie huyu ni nani ambao unafunga naye nini? Si tunaelewana vizuri eh? Huyu ni nani ambao unafunga naye mkataba? Je, ana vigezo? Amekidhi masharti na nguzo? Ndiyo, amekidhi. Masharti gani? Al-amn. Sawa? Masharti ya nini? Ya uaminifu na usalama. Fa inna khaira man istajarta al-qawiyyu al-amin. Si tumeelewana vizuri? Jambo la pili, arkanuha. Sawa? Hii nguzo, kwamba nguzo za kufunga mkataba ni zipi? Sehemu ya kwanza lazima yapatikane nani? Almuajir, muajiri. Sawa? Apatikane nani? Mwajiri au mkodishaji kwa lugha nyingine. Tumefahamiana vizuri? Lakini pia almustajir. Sawa? Apatikane nani? Yule mwajiriwa.
Tumefahamiana vizuri? Apatikane tajiri mwenye mali na yule anayefanyaje, anayeajiriwa. Halafu ipatikane nini? Al-ijabu wal qabul. Tumeelewana vizuri? Yapatikane nini? Makubaliano, al-ijabu wal qabul. Si tunafahamiana? Eh? Sawa. Alafu al-ahliya, lazima wawe ni wamiliki wa kile kitu. Sawa? Sio mimi similiki nyumba wala sijapata idhni kutoka kwa mwenye nyumba, halafu ninakupangisha wewe. Si tumeelewana vizuri? Na wewe sio mpangishaji, bali nyuma yako ndio kuna nani? Kuna mpangishaji. Unakuja kumfungia mkataba mtu mwingine ambaye pengine tabia zake wewe hauzijui, na wewe unaweka mkataba kwa jina lako, afu anakuja kukaa mtu mwingine. Haifai. Lakini aqilan, awe ni mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Mwenye akili, kwamba haijuzu kwa mtoto mdogo wala haijuzu kwa mtu ambaye ni nani? Ghairu aqil, sio mwenye nini? Sio mwenye akili. Tumefahamiana vizuri? Haya ndio mambo ya nini? Ya mkataba. Shurutu asihatul ijara, masharti ya kutimia huu mkataba ni nini? Ukodishaji ni nini? Ya kwanza, aridha baina tarafaini, yapatikane maridhiano kati ya pande ngapi? Ya pande mbili. Sio wewe umtenze mwenzako wala mwenzako akutenze wewe. Kwa nini? Kwa nguvu. Tumefahamiana? Aridha baina tarafaini, kwamba hii ni demokrasia ya kukaa huyu na huyu, mnashauriana na mnapanga mambo yenu. Aridha baina tarafaini. Sawa. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin.
Bilbatil.
Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, an yakuna aqdu al-ijara muhaddadat al-mudda bishahri au sana au akthar au, lazima mkataba unaofungwa, mathalan mtu anayekuja kukodisha chumba, sawa, au frame yako ya dukani, lazima mkataba utakaoweka uwe una muda maalum, sawa sawa, uwe ni mwezi mmoja au mwaka au miaka fulani au chini ya mwezi au juu ya nini au mwaka. Tumefahamiana vizuri? Lazima uainishe muda kwamba ninakodi jambo hili au frame hii au chumba hichi, sawa, kwa matumizi fulani, sawa, nitakaa hapa kwa muda wa miaka fulani. Sisi tumeelewana? Au miezi fulani. Tumefahamiana vizuri? Lazima pawe kuna nini? Kuna muda. An yakuna liijaratu muhaddadatul manfaa, kiwe ni kitu ambacho kina nini ba? Kina manufaa, kisiwe ni kitu ambacho hakina nini?
Na manufaa maalum. Manufaa.
Hakina manufaa. Tumefahamiana? An yakuna akhdhu lijara ala shay'in ahallahu Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka salam, uwe ni mkataba ambao ni nini? Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameuhalalisha. Sawa? Yaani mkataba ufungwe juu ya kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amefanyaje? Amehalalisha, na isiwe ni kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amefanyaje. Kwa mfano, unakodisha frame ili mtu aje kuweka nini? Aje kuuza bia. Au unakodisha nyumba yako ili mtu aje kuweka baa. Jambo hilo ni nini? Halifai. Tumefahamiana vizuri? Japokuwa leo baadhi yetu kuna watu ambao wanafanya hilo jambo. Sisi tunafahamiana vizuri? Kuna watu wanafanya hilo jambo, lakini kisheria ni jambo ambalo hairuhusiwi, wala wewe kama mtaaluma au kama mwanadini au kama kiongozi wa dini hauruhusiwi kuja kufunga mkataba wa hivyo. Sisi tunaelewana vizuri kwamba unaitwa shekhe, tunataka kuweka hii nyumba na nini, tuwe tufungue baa hapa. Jambo hilo alifanyaje? Hairuhusiwi, wala hautaki kuwa shahidi. Tumeelewana vizuri? Kati hapo.